Hali gani mpenzi mtazamaji wa KOD The Lawyer TV, nikukaribisha sana KOD The Lawyer, na hii ni KOD Fact. Kama kawaida tunakuletea fact zilizoshiba, fact za kibabe, si tunasema tunaziita fact za kidaktari, kwa sababu naamini unajua kazi za madaktari ni nini. Basi hiyo ndo kazi yetu, na kukuletea vitu vya maana, vitu vya kibabe zaidi. Bwana, niliweza kuongelea swala la sheria video ambayo imepita, niliweza kuongelea sheria za mwaka 2018, sheria za YouTube, na leo hii pia nimekuletea ni jinsi gani unaweza kupata kipato au ukavuna pesa kupitia YouTube channel yako, ambao of course wewe umekuwa ukijitahidi kufanya namna moja ama nyingine uweze kudevelop na vitu kama hivyo. Basi hivi vitu ambavyo nitakuletea leo ni vitu ambavyo vitakusababisha wewe uweze kuingiza kipato kupitia YouTube channel yako. Uko nami Shebby Fox, mmoja kati ya watu ambao nitakuwa nakuletea vitu kama hivi, mafakti ya kibabe na mafakti ya kidaktari zaidi, au sio? Basi kaa na mimi. Kitu cha kwanza ambacho nitakiwa ukifanye, lazima channel yako iwe umeitumia zaidi ya miezi mitatu. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, lazima uwe na views wa zaidi ya 10,000 au 10,000 net au zaidi ya hiyo 10,000. Lazima uwe na views 10,000 kuendelea. Lazima channel yako uwe umeiverify. Na hii ni very easy sana, ni kwa njia ya simu unaweza ka verify na vitu kama hivyo. Easy sana kwa upande wako, kama utakuwa na uwezo unaweza kufanya, lakini kama utakuwa na uwezo huo, basi next video nadhani nitaliongelea swala hili la kuweza kuverify account yako kupitia YouTube na kufanya uwe ni member kiasi fulani, japo sio member ambaye upo hai kiasi hicho. Lazima pia channel yako iwe na wafuatiliaji au subscribers tunasema hivyo, wanaozidi 1000 au 1000. Kama una wafuatiliaji 1000 kuendelea, basi unaweza ukaanza kuingiza mtonyo. Pia lazima uwe raia halisi wa nchi zilizokubalika kupokea malipo ya YouTube. Naamini pia Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo of course tunapokea malipo hayo. Pia kuna kitu lazima uwe na account ya AdSense au tunasema Google AdSense. Hii ni account ya matangazo, account ambayo itakufanya wewe video zako kabla mtu hajaziplay, akisha play pale video yoyote ile, basi linaanza tangazo. Mwisho wa siku katikati linaweza tena likaja tangazo, the way wao wanavyohitaji kutengeneza matangazo yao au kuyaweka matangazo yao kwenye video zao. Utaanza kupata hayo matangazo na vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku baada ya hapo, baada ya kukamilisha hivi vigezo, basi wewe ni moja kati ya watu ambao utakuwa unapokea kipato chochote kile ambacho kitakuwa kinapatikana kulingana na views ambao wewe uko nao, views ambao unawapata kwenye video zako, basi itakupatia kipato cha design hiyo. Hii ni KOD Fact, uko nami Shebby Fox. Nadhani nitakuwa nimeeleweka hapo. Kama utakuwepo na swali dukuduku lolote ambalo wewe unahisi au hujanielewa, basi hakikisha unadondosha comment hapo chini ili niweze kupita na wewe. Pia hakikisha kama utahitaji mawasiliano private, namba zangu ni 0692 49 82 59. Nadhani nitazidondosha hapo pia namba zangu, ili kama utakuwepo na dukuduku au sehemu ya kuuliza pia uweze kuniuliza kupitia huko. Kitu kingine, vitu ni aina nne ili uweze kupata haya. Hivi ni moja kati ya vigezo ambavyo of course vinapatikana huko, lakini pia ili uweze kuapply au kutengeneza akaunti yako iwe monetization, lazima ufuate vigezo vinne. Kuna kigezo cha kwanza ambacho ni YouTube partner terms na vitu kama hivyo, alafu kuna AdSense request na vitu kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo, ukishamaliza hapo, na tumeona hii hapa AdSense inahitaji website, lakini kama hauna website unaweza ukafanya namna yoyote ukaweza kupata ile ID yako ya channel yako. Sijui utakuwa nimeelewa. Lazima uijue ID ya channel yako ili uweze kuipata, au URL ya channel yako. Ukishaiweka kule, ukipaste kule, au ukianza na www.youtube.com/channel, then unaweka URL yako pale. Baada ya kumaliza hapo, utakuja kipengele cha monetization preference set. Baada ya kumaliza tena hicho, Kuna kipengele cha mwisho ambacho ni kipengele muhimu sana. Hiki kipengele bwana, hawa watu hawataki kudanganywa. The way masaa, kama haujui kucalculate masaa, basi wao wana calculate kila kitu na wanakuletea, wanakuambia bwana, masaa yako ni labda tuseme 100, sisi tunahitaji masaa 4000 ya watu au watazamaji wameziangalia video zako kwa masaa hayo, ambapo ni kwa miezi 12. Pia tunahitaji subscribers 1000. Wewe labda una subscribers 500, basi watakueleza pale. Na baada kama utakuwa umeshakamilisha kila kitu, basi itakuwepo nafasi nzuri sana wewe kuweza kupata chochote kutoka YouTube. Nadhani ni hapo tu. Kama utakuwa haujanielewa, basi namba zangu ndo hizo hapo, unaweza ukanitafuta. Pia unaweza ukanifuata Instagram kwa jina la KOD_thelawyer. Pia kule hakikisha pia una subscribe au unadondosha comment yoyote ile, mimi nitapita nao na nitakueleza kitu chochote kile ambacho wewe utakuwa umeniuliza mimi. Next day nitaweza kuzungumzia masuala ya kumonetization au ku verify, niseme ku verify, nitaanza kuongelea swala la ku verify YouTube channel yako na vitu kama hivyo. Hii ni KOD Fact ndani ya KOD The Lawyer TV. Uko nami Shebi Fox. Alamsik and I'm out.